Cha mchongo vipi? Hem, subiri kwanza.
Vipi kuhusu nini?
Mbona ndo haraka haraka hivyo changu hujanipa?
Yaani mnachokosea watoto wa 2000 ndio hicho. Mimi nishakukopa na hela sikupi. Yaani nyinyi watoto wa 2000 mnajidai special sana. Yaani nitumie na kutolea. Oh, nataka na chipsi, si nataka na nini? Mimi ndio nishakukopa.
Baba, mimi sikopi. Si umenielewa?
Oe.
Nataka changu.
Oe.
Usinichukulie poa, umenielewa eh?
Hey, hey, mimi mtata, mimi mtata, mimi mtata.
We utata, we mzee, we yani wewe usi
Hey. Sasa kwa hiyo nataka kufanyaje? Sasa sikilizeni sasa wanaume wenzangu nawaambieni, ukimkamata mtoto wa 2000 ukimkopa, mkope. 2000.
Hapa leo unaingia mtungu wa viwembe.
Ah, sasa kwa hiyo wewe ile dako. Oya, mjue hii kanzu mjue. Mjue hii kanzu mjue.
Eh, wewe hii kanzu wewe ndugu yangu mimi una thamani gani?
Mjue hii kanzu.
Hii kanzu tena nitakuita, yani nitakujazia nzi.
Ah, mniachie niwape hela.
Hey, una hey. Che, ngumu sana watoto. Baba.
Sasa sijui hiyo ndio iliyokuwepo, tulikuwa tumeelewana 20,000, 10,000, 10,000 hii hapa hii.
Tumeelewa. Wewe na 20 wewe mzee.
Sina nyingi. Mbona mimi nishakukopa, mimi nishakopa. Ndio hivyo na nishakopa.
Nyo.
Achana na mimi.
Nione tuondoke ndugu wangu. Nyo, lizima.
Ah, kaka.
Ah, vipi ndugu yangu?
Ah, sasa naona brother house yupo bwana.
Ah, tupo bwana, tunahangaika tu, sio tena.
Naona unapambana pambana.
Tunaweka mambo vizuri bwana.
Au sio?
Eh.
Bwana mimi nina shida ndugu yangu.
Eh.
Ila nakuomba kidogo tu.
Viti hapa hamna. Kwa hiyo ndio viti.
Ah, wewe kaa tumia hapa hapa tunajua.
Hamna, weka weka weka.
Blaza bwana mimi nimekufuata. Nina shida.
Una shida gani?
Nataka unikopeshe kama 500,000.
500,000.
Eh.
Ah, 500,000 umepata. Wala hata usijali. Ila sasa nataka nijue hiyo 500,000 unataka ya nini?
Blaza mimi na shida. Ndugu yako nimekwama. 500,000 hiyo nataka nikakomboe ile unafahamu ile pikipiki yangu iliyochukua mkataba nadaiwa kama 300,000.
Eh, ile ndio.
Sasa katika 500,000 nimekuja kukopa wewe nichukue 300,000 tu. Hiyo 200,000 nikamalizie banda langu. Ndo shida, ndo maana mpaka nimekuja hapa kwako.
Sasa sikiliza ndugu yangu. 500,000 ipo. Na nina hela kop kibao za kukopesha. Ila sasa mimi sikopeshi watu kama wewe. Yaani ungetaka hela ya umalaya, mimi ningekugeia. Yesu! Ukitaka hela ya uchagudoa mimi nakopesha. Ukitaka hela ya kudanga mimi nakopesha. Ukipata demu mpya anakusumbua sijui nini, njoo mimi nitakukopa hela. Ukitaka sijui hela ukafanyie sijui ununue chips sijui unywe pombe unywe bia udange na wanawake, mimi nakukopesha. Ila hela ya maendeleo mimi sitoi.
Kaka, kuwa na moyo basi hata wa huruma. Ndugu yako nina shida.
Moyo nao, moyo nao.
Tuseme wewe unaweza kunikopesha hela ya gesti, sijui hela sijui ya kwenda kudangia. Tuseme hiyo ndo unaweza kunikopesha ndugu yako.
Na sio wewe tu. Yaani hapa kwa wote. Mkitaka hela ya umalaya, njoo dukani kwangu mimi natoa. Ila hela ya maendeleo kaka mimi sina.
Kweli kaka, ndio unaondoka kaka?
Ndio hivyo. Ukipata demu mpya nini wewe niambie, mimi nitakukopa hela. Ila wewe maendeleo? Ah, maendeleo kafanye kweli.
Kweli?
Eh.
Sawa bwana.
Haya, karibu tena.
Ah, nashukuru.
Huu mwaka ushapinduka kaka, pambana.
Haya bwana kaka.
Eh, mtoto wa kiume wewe kaza.
Sawa.
Kaza mwanangu, kaza. Bashe. Sikiza Bashe nikwambie. Yaani kama wewe umenidai mwisho wa siku umechoka, unaanza kunitumia watu kunidai, mimi sitaki. Kwa kifupi Washe, kama ulinikopa, nilikunyang'anya, nilikuibia, vyovyote vile ilivyokuwa. Mimi sina no, naomba nisikilize.
Kwanza tusalimiane basi, mbona ghafla tu?
Naomba nisikilize. Naomba nisikilize Washe, naomba nisikilize. Sinaga historia ya kulipa madeni ya mwaka uliopita. Kwa kifupi Bashe, nimekudhulumu. Yaani lile deni lako ulilonikopa mwaka ulioisha, kama ulinidai mwisho wa siku umeshindwa, unanitumia watu, sasa hata hao watu siwalipi. Ulinikopa, Nilikunyang'anya, nilikuibia, hii kodi muishi nayo wote.
Kwa hiyo wewe mjanja sana, au sio?
Hii kodi muishi nayo wote, silipi madeni ya mwaka ulioisha.
Umeamua kudhulumu.
Ndio nishakudhulumu hivyo.
Haya, asante.
Wewe si mtoto wa kiume? Pambana.
Imeisha.
Kaza mtoto wa kiume, silipi madeni ya mwaka jana.
Yesu!
Njoo, njoo, njoo. Dada mwenyewe huyu hapa. Yaani huyu dada mimi nimempenda, nimemtunuku leo. Sasa tuko tunabishana sijui nini.
Huyu wewe.
Sasa huyu dada mimi leo, kesho asubuhi nakuletea ushahidi wa picha na video nikiwa nimelala na huyu dada.
Kweli bwa shehe, lakini mzuri huyu wewe.
Huyu dada mimi leo nalala naye leo. Asubuhi nakuletea uthibitisho. Kama unabisha.
Kesho asubuhi mapema kabla jogoo hajawika.
Kama unabisha. Wewe huyu si shoga yako? Wewe si shoga.
Ndio.
Shika. Shilingi ngapi? Shika shilingi 40,000. 20,000 yako, 20,000 ya huyu. Kama nisipoleta asubuhi vithibitisho kwamba mimi nimelala na huyu.
Wewe bwa shehe, 20,000 yangu, 20,000 ya huyu. Bwa shehe.
Huyu kaka vipi? Mtu mwenyewe simjui na wewe unapokeaje hela ambayo mtu simjui?
Wewe unasemaje?
Sikujui. Haya umenijulia.
Kwa hiyo kama unijui.
Haya nikalale naye wapi?
Basi, kwa hiyo utaki.
Sitaki nitalalaje na mtu ambaye simjui.
Sasa sikiliza, leo wewe utalala na mimi ila usibaki.
Aka.
Wewe bwa shehe. Wewe bwa shehe. Dada bahati hiyo.
Bahati gani? Mtu mwenyewe simjui. Haya atalala na mimi wapi?
Wewe dada, wewe bahati nzuri hiyo.
Aitoa hela mrudishe shoga yangu. Mimi huyo mtu hata simjui. Mtu mwenyewe simjui hiyo bahati gani?
Bahati si hiyo wewe hela.
Bahati gani? Hela mimi simjui anatoa hela. Bahati hiyo bahati gani? Mimi huyo mtu simjui wala nini. Na wewe umepokea hela zake arudi kampelekee hela zake.
Haya, nimrudishie mimi nishika mpeleke.
Wewe, mimi ndio nilikupa hiyo hela wewe. Mimi sikukupa wewe, ni hela yenu hiyo. Hainihusu kwa elimu.
We kaka, samahani.
Bila samahani.
Mwenzangu, mbona unanichanganya?
Sikiliza, yani kwa kuwa umenikataa pale mbele za watu, mimi leo nitalala na wewe. Na sasa ninachokwambia, wakati nakuja hivi njiani, nilichokiwaza kichwani mwangu, nikakaa nikafikiria, nikasema huyu binti leo lazima nimpe mimba. Na mimba nitakayokupa wewe utachagua mtoto wa Kichina, wa Kizungu, wa Kinigeria, wa Kiafrika au tuzae albino akiwa mkubwa tuuze tupate hela. Hiyo utachagua wewe.
Kaka jamani, naomba nisamee yaishe, tusifikie huko. Hawa watoto albino, si wa Kichina, si wa nini, tusifikie huko. Naomba unisamee.
Kama ukitaka yaishe yanaisha tu, ila tu wewe nikubalie tu mimi kawaida kibinadamu binadamu na kuwa mpenzi wako basi.
Sawa, nisamee, mimi nimekuelewa. Nakubali kuwa mpenzi wako, lakini usifanye yote hayo ulikuwa unafanya. Naomba nisamee.
Kwa hiyo umekubali kuwa mpenzi wangu?
Nimekubali.
Kama umekubali kuwa mpenzi wangu, kwanza nirudishie langu, huwa siongi. Nipe langu. Kuonga marufuku mwaka 2025 ni mwendo wa mikopo tu. Sasa umekubali kuwa mpenzi wangu, saa ngapi ngapi nije?
Wewe unataka uje saa ngapi?
Mimi mida saa 2, saa 3 hivi. Hata nikija kulala kwako kibinadamu binadamu sawa fresh.
Haya sawa, njoo.
Haya baby wangu basi. Mwah.
Haya baby, bye.
Basi baadaye.
Haya.
Haya. Asante.
Walikumbusha mbali wewe. Kipindi kule kwetu Tanga, kwa sababu kule mimi nimezaliwa katika ukoo mkubwa sana. Babu yangu yule mzee Baradi yule, basi alikuwa ananigia mambo kama yale. Nimekuona bwa shehe.
Watoto wa 2000 jinsi ya kuwaingilia ndio unaingia kwa giza kama zile.
Kweli bwa shehe.
Ukisema wapate wao si wanajua. Yaani wao wanajua hivi, si najua hivi.
Bwa shehe wewe.
Ubaya wela.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Nyumbani.
Na mimi naenda kumwangalia
Naenda kujikoki tena si baadaye.
Wewe. Njoo, njoo, njoo. Njoo.
Ulikuwa unahesabu nini hapa?
Nilikuwa nahesabu hela.
Unanifahamu?
Ah, mimi sikufahamu.
Nifahamu. Kidogo kidogo tufahamiane.